Yapi?
Uko poa?
Uko poa, niambie bwana.
Ile siku ya kuzaliwa kwanza.
Ah, asante sana bwana, asante.
Bwana, umezaliwa siku nzuri.
Mzaliwa siku nzuri. Sherekea sherehe bwana, niko nje ya nchi kwanza huku South Africa. Nasherehekea sherehe leo Young Africans ikiwa ina tafuta tiketi ya kwenda hatua nusu fainali. Ni historia kubwa. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu hajawahi kuwa mbali na maombi yangu. Mara zote kila ninachomuomba amekuwa akinipatia, alhamdulillah. Kwa hiyo na leo nimemuomba kwenye hii sherehe yangu kuzaliwa, Mwenyezi Mungu ipeleke Yanga yangu kwenye hatua ya nusu fainali.
Inshallah kama dua zako itakwenda sawa, manake mchezo utatamatika bado siku yako haijaisha.
Tutamatika, siku yangu haijamalizika. Yaani na vitu vingi vya kufurahi leo. Nitafurahi leo.
Unafurahi leo?
Yaani siku yangu leo kabla haijaisha. Na vitu vingi sana vya kufurahia leo. Vingi mno.
Mno.
Vingi sana sana naamini mimi.
Kwa maana yake watu wanaweza kesho wakaendelea kubaki hapa.
Nimemwomba engineer hilo jambo lakini ameniambia bituwae kuna mechi tarehe 10 kule na Dodoma, mechi ya FA, yes. Kwa hiyo ile mechi tukirutuwai tujiandae kwa ajili ya kucheza ile mechi ya.
Ally Kamwe, unaweza ukatuambia kile ambacho kinaendelea, lakini maandalizi sasa kuelekea kule uwanjani, lakini pia nyinyi na wachezaji wanazungumza nini kule katika mechi hii?
Yes, sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni muda wa kujiandaa sasa na safari kutoka hapa hotelini kuelekea uwanjani. Huu sio muda wa kuzungumza tena maandalizi. Huu ni muda wa kwenda kuwaonyesha Watanzania maandalizi tuliyojiandaa nayo yote. Impact yake ni ipi? Kwa wachezaji sasa hivi ninavyozungumza na wewe, muda mfupi unaofuatia wataanza kutoka vyumbani, washuke twende uwanjani. Na tayari watu wetu wa awali wameshatangulia uwanjani na kuna mashabiki tunawasubiri hapa kwa mujibu wa taarifa iliyotangazwa dakika 30 zijazo. Pia na sisi tutaondoka hapa kuelekea uwanjani kwa maana ya delegation yote ambayo imekuja hapa tutaelekea uwanjani. Kwa maana yake ni muda wa kwenda kwenye jambo lenyewe sasa, muda wa kwenda kuwafurahisha Watanzania, muda wa kwenda kuiheshimisha Yanga, muda wa kwenda kuipa thamani inayostahili klabu yetu Young Africans kwenye mpira wa Afrika.
Ukitazama nini ambacho Watanzania wakitarajia kutoka kwenu Young Africa?
Watarajie furaha tu leo, watarajie furaha kubwa, watarajie kuona wachezaji wakivuja jasho kwa kiasi kikubwa kwenye pitch, watarajie kuona timu kubwa ikiwakilisha kikubwa pale Loftus, na inshallah tutakwenda kucheza hatua nusu finali.
Baadhi ya mashabiki wanasema kama hawawadai Young Africa kwa namna ambavyo mmecheza msimu huu, lakini pia timu ambazo mmekutana nazo hawawadai. Hii kwenu mnaipokeaje?
Inatokana na uhalisia ambao tuliuset toka mwanzoni. Tuliwaambia mashabiki wetu malengo ya club na Mungu amejalia tumefikia malengo yetu, lakini ni klabu ya mpira wa miguu ambayo ina viongozi makini. Hatuwezi kufikia yale malengo afu tukatolewa. Lazima tufikie malengo, kama tufika hatua makundi tukapambana, tumeenda hatua robo finali. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunacheza bila pressure yoyote ile. Hata ukiangalia mechi ya leo, wenzetu Mamelodi leo kuna pressure kubwa kuliko sisi kwa sababu wao wanadaiwa hitaji la Champions League, wanadaiwa kweli kweli. Lakini sisi ukiangalia mashabiki wetu wame relax, players wame relax, hatuchezi na pressure yoyote kubwa. Ogopa sana kucheza na mtu wa namna hii ambaye yeye yupo kwenye zero pressure, anacheza kwa kuentertain, anacheza kwa have fun. Hii inakwenda kuonyesha takuwa na mchezo mzuri sana leo ambao utaushtua Afrika. Na mimi tunaona kushtua Afrika leo hapa Afrika Kusini.
Wale wachezaji ambao walikuwa katika hali za majeraha, kocha jana alitoa taarifa kwamba kuna mmoja huenda akawepo. Ni mchezaji gani na unaweza kutupa exclusive hiyo?
Tusubiri line up itoke, subiri line up itoke, lakini wahakikishie mchezaji ambaye leo hata kuwepo kabisa kwenye plani ya mechi ni Yao Kouassi Attohoula, yeye hatakuwepo kabisa. Hawa wengine wote tusubiri line up itoke, mtakuja kuona nini ambacho kocha amekiandaa siku ya leo.
Unawapokeaje mashabiki ambao wamefika hapa na unawaambia nini kwa kujitoa kwao?
Tuliwaita kuja hapa na niwashukuru, wametoka mbali, wengi wamekuja kwa njia ya mabasi, kuja kwa njia ya ndege, na kuna wengine kutoka mataifa ya jirani wamekuja hapa. Kwa hiyo ni ishara kwamba wameitikia wito wetu, na mimi niwaambie tunakwenda kupambana kwa ajili yao na kwa ajili ya Watanzania ambao wako nyumbani, timu yetu iweze kupata matokeo mazuri leo.
Happy birthday.
Thank you.
Semaji kwa ujumla.
Ali, kwa dakika moja. Ali, Mamelodi katika mechi msimu uliopita walicheza na Wydad. Walimaliza bila bila kule Morocco. Wakaja nyumbani hapa wakatoka 2-2. Ile mechi mmeipa kipaumbele kiasi gani katika kuifuatilia ili kujifunza kuona namna gani mnaweza mkafuzu katika hatua ya nusu fainali safari hii?
Na sio tu mechi ya Wydad, hata last season baada ya msimu kupita walitolewa na Petro de Luanda hapa hapa kwenye ardhi yao na matokeo yalikuwa bila bila. Wako na pressure kubwa.
To be honest, wako na pressure kubwa sana Mamelodi, na sisi tunataka tutumie hiyo pressure kama sehemu ya faida yetu. Tumeona mitandaoni kote huko wao wanajiandaa kwamba Yanga itakwenda kupaki basi, Yanga itakwenda kufanyaje, lakini sisi tunataka tukatumie hiyo pressure yao tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna mpango mzuri umeandaliwa leo wa kuweza kuipa furaha timu yetu hapa South Africa. Shukrani.
Utayari wa wachezaji kwa ujumla ukiangalia, kwa sababu ni mtu ambao uko nao muda mwingi kwa katika mchezo huu.
Utayari ni mkubwa sana, players wako na focus kubwa kwenye mchezo huu wakiamini wa nafasi ya kupata matokeo mazuri hapa South Africa na wakaingia kwenye kikosi cha historia ambacho kimepeleka timu yetu kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo everybody is ready, everyone is happy na tunaamini tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Shukrani.
Shukrani sana bwana. Vilabu sisi Young Africans kama sio namba 1 basi 2 3, tuko pale kwenye top 3. Kwa hiyo anajua kwamba mkuu wake wa kitengo cha habari niko vizuri na brain imelala hapa.
Tuweke sawa. Bongoma maana yake nini?
Bongoma ni kitu fulani hivi, sio nikuelezewe, ni kama kitu fulani yani kipo tu ambacho hakina maarifa yoyote. Nikisema mtu fulani Bongoma, yani Bongoma ni mtu fulani ambaye yupo hana maarifa yoyote, yani yupo yupo tu. Sasa mimi si shavuka level za ubongoma hizo shehe.
Na mjini wapo mabongoma.
Ah, wako. Wako mabongoma wapo shehe, wako wengi. Kwa hiyo engineer anajua kwamba alichukua mtu ambaye ana akili, sio bongoma.
Thank you.